Jeshi la Marekani liliendesha operation ambayo ilimuua afisa kiongozi wa kundi la Islamic State kaskazini mwa Somalia. Maafisa wa Marekani wamesema jana Alhamis. Maafisa hao ambao hawakutaka majina yao yatajwe, wamewaambia waandishi wa habari kwamba Bilal al-Sudan aliyetajwa na Marekani kama kiongozi wa IS nchini Somalia aliuawa katika operation pamoja na washirika wake 10. Wameongeza kuwa operation hiyo iliidhinishwa na Rais Joe Biden mapema wiki hii na kuendeshwa ndani ya saa 24 zilizopita. Maafisa hao walikataa kujadili maelezo ya msingi kuhusu operation hiyo. Walikataa kueleza tisho lolote la moja kwa moja lililosababishwa na Sudani kwa Marekani, kutoa maelezo ikiwa taarifa zozote za kijasusi zilikusanywa, jinsi jeshi la Marekani lilivyoendesha operation hiyo au ni wanajeshi wangapi walihusika katika operation hiyo.